Kwa hiyo ili tumwabudu Mungu katika roho. Kwenye habari ya simu, wapendwa, unatakiwa ujue kwamba simu hizi shetani anazitumia sana kuharibu ibada. Hizi simu shetani anazitumia sana kuharibu ibada. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba kila mshirika anayeingia kanisani anatakiwa azime mtandao wake, sio kuiweka silent simu. Sio kuiweka kwamba isisikilizwe, kwamba isitoe sauti ukipigiwa. Hapana, unatakiwa uiondoe kwenye mtandao, maanake uzime mtandao, utoke hewani. Kwa sababu gani? Mungu aliniambia kwamba unakuta mtu ibada inaendelea, alafu hapo hapo SMS inaingia kwenye simu, na unajikuta mtu sasa hapo hapo anaanza kubonyeza ile SMS, anaanza kuangalia ile nani ametuma SMS. Sasa utajikuta mtu kama hayuko roni, ataanza kuchati kanisani huku mhubiri akiendelea. Tayari hiyo ni mbinu mojawapo ya shetani kukuingilia, na pia ni mbinu mojawapo mchawi atakuingilia wakati mwingine.